Muhadhara hapa msikitini ambao umeandaliwa na umoja wa vijana waliohitimu masomo yao kwa level ya degree nchini Masri, na pia vijana waliohitimu masomo yao ya primary na secondary kwa ngazi hiyo hapa kwetu Tanzania, na tukijua kwamba hapa kwetu tuna tawi la Kimisri ambalo liko pale Chang'ombe. Leo ni hitimisho la mhadhara ambayo imeanza tokea tarehe 9, na umoja huu unashirikiana na taasisi ya Camel Foundation. Hawa wana mchango mkubwa sana kupitia hawa vijana katika kuchapisha vitabu mbalimbali ambavyo vinatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, na hawa hawa wana umoja. Na mhadhiri wetu wa leo ni Dr. Harun Shaarawi, muhitimu wa kitivo cha Social Work, Kulliyatu Tarbiya, qismu Khidmatul Ijtimaiya wa Tanmiyatul Bashariya, na mada yake itakuwa falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika jamii. Ni mada ghali, ni mada ambayo hatukuisikia sana katika masikio yetu, na tutege sikio leo. Mhadhiri yeye amejiandaa vizuri na mada hii na amekata masafa marefu sana kutoka Kigoma mpaka kufikia hapa, kule ndio shughuli zake. Kwa hiyo tunakuombeni insha Allah tufanye subira kuweza kuisikiliza vizuri mada hii, na bora ambalo tutaanza nalo ni Al-Qur'anul Karim itakayoletwa kwenu na Al-Ustadh Salim. Falyatafaddal fadilatuhu mashkuran wa maajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين.
ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ta'ala balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa alayhi minna wa minkum afdalus salati wa azka at-tahiyati wat-taslim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi innahu la halawa wa inna alayhi la talawa wa inna a'lahu la muthmira wa inna asfalahu la mughriq wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Mwenyezi Mungu amjaze kheri msomaji, kasoma kwa sauti nzuri na kwa ufundi mkubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amkunjulie kifua chake na koo lake. Bila kupoteza muda, tumkaribishe muhadhiri wetu katika kiti, tayari kwa kutuhudhurishia mada nzuri na tamu, falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika jamii. Dr. Harun Sha'rawi, falyatafaddal fadilatuhu mashkuran wa majura. Waumini wa Qiblataini wana hamu kubwa tokea ile siku ya kwanza tu kutangazwa muhadhara, waliposikia jina lako na mada yako, basi wameipenda mno. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu hapa ili kuweza kuihudhurisha mada. Karibu.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي القائل إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. وأصلي وأسلم على النبي خير الورى الرسول المجتبى. ما للمسلمين سواك حصن إذا ما ضر مسهم ونابا. ولو حفظوا سبيلك كان نورا وكان من النحوس لهم حجابا. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana mahala hapa, lengo na shabaha ni kumzungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, namna gani ali.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ta'ala balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa alayhi minna wa minkum afdalus salati wa azka at-tahiyati wat-taslim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi innahu lahalawa wa inna alayhi latalawa wa inna a'lahu lamuthmira wa inna asfalahu lamughriq wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Mwenyezi Mungu amjaze kheri msomaji, kasoma kwa sauti nzuri na kwa ufundi mkubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amkunjulie kifua chake na koo lake. Bila kupoteza muda, tumkaribishe muhadhiri wetu katika kiti, tayari kwa kutuhudhurishia mada nzuri na tamu, falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika jamii. Dr. Harun Sha'rawi, falyatafaddal fadilatuhu mashkuran wa majura. Waumini wa Qiblataini wana hamu kubwa tokea ile siku ya kwanza tu kutangazwa muhadhara, waliposikia jina lako na mada yako, basi wameipenda mno. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu hapa ili kuweza kuihudhurisha mada. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi alqa'il inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Wa Salli wa usallim ala nabiyyin khairul wara ar-rasulul mujtaba. Ma lilmuslimina siwaka hisnun idha ma durru massahum wa naba. Walau hafidhu sabilaka kana nuran wa kana minan nuhusi lahum hijaba. Wa usalli wa usallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana mahala hapa, lengo na shabaha ni kumzungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, namna gani alivyotuachia taratibu zilizokuwa njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, lakini pia rehma na amani tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipeleke kwa masahaba zake na watu wote wema na wale wote waliotamka kalimatu tauhidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Hakutumwa isipokuwa kuja kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na kuwaingiza katika nuru ya Uislamu na imani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri. Ama wale ambao bado hawajathibitisha kwa ndimi zao na kukiri kwa nyoyo zao kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala avikunjue vifua vyao pamoja na nyoyo zao, waweze kukiri na kuthibitisha kwa ndimi zao kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ambavyo mlivyosikia kupitia kwa mtangulizi mwenzangu kwamba leo tutazungumzia falsafa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika kuitengeneza jamii mpya ya Kiislamu. Maana yake ni kwamba tunapozungumzia falsafa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunazungumzia manhaji au al-usus allati istakhdamaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi binai al-mujtama'i al-islami al-jadid. Tunazungumzia misingi na manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyoitumia katika kutengeneza jamii mpya ya Kiislamu, kwa mazingatio kwamba kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kanat almujtama'u tanqasimu ila thalatha aqsami, jamii ilikuwa imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa inahusika na misingi mibovu ya itikadi waliokuwa wanaiamini, tofauti na itikadi ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na itikadi ya kuamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu mmoja, Tofauti na itikadi ya kuamini kwamba huko nyuma walikuja mitume ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwalingania kuja katika misingi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na hatimaye natija ya wao sasa ilikuwa ni kuzama katika dimbwi la ushirikina, kwa maana ya kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kweli, na hatimaye kwenda kuabudu masanamu. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ambayo natija yake ilikuja kukithiri mauaji ya wao kwa wao katika jamii yao, kama ambavyo ilivyokuwa sasa tunavyoona kwamba katika nchi yetu mathalan ya Tanzania hii, unaweza ukasikia kila siku matukio ya vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo vinatokana na roho ngumu tulizonazo, wakati mwingine inatokana na misingi ya kuamini itikadi isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu mmoja, kwamba hata inafikia mahala kwamba mtoto anaweza akamuua baba yake au akamuua mama yake kwa misingi ya mali, au mke anaweza akamuua mume, au mume anaweza akamuua mke wake kwa misingi ya mali, au binadamu mtu anaweza akamdhuru mwenzake na kumfanyia kitendo cha ukatili bila kujali. Lakini ukizingatia tathmini inaonyesha fika kwamba kinachopelekea hapo ni kutokana na kutokuwa na imani ya yakini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia imani ya yakini ya kutoamini juu ya uwepo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tathmini hii inaonyesha kwamba kwa mwaka watu wanaopoteza maisha kutokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia inakadiriwa kufikia idadi ya watu 10,000. Takriban kila mwezi kupotelewa na watu 30, ambapo ni sawasawa na kosta moja lililobeba abiria halafu likapata ajali au likadumbukia katika mto au baharini na watu wote wakafanyaje? Wakahiliki. Idadi kubwa na idadi mbaya sana ambayo inakwenda kuandikwa katika jamii yetu pamoja na nchi yetu. Sasa matukio kama haya hayakuwa ni ya kwanza kupatikana katika mfumo wa jamii yetu, bali matukio kama haya ukirejea katika tarehe kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuja na manhaji iliyokuja kutengeneza jamii bora na jamii mpya ya Kiislamu, matukio kama haya pia yalikuwa yamejiri katika jamii ya watu wa Maka. Na sisi tunao mfano au yapo maelezo ya mmoja kati ya maswahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib alihama pamoja na masahaba wengine wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika mji wa Makka kwenda katika nchi ya Ethiopia. Walivyofika katika nchi ya Ethiopia, arada Malikun Najashi, mfalme Najashi akataka kutambua na kujua kwa nini au ni jambo gani lililowapelekea hawa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuacha nchi yao na kukimbilia katika nchi yake, kuacha nchi yao sehemu ambayo wao wamezaliwa na kuamua kukimbilia katika nchi ya Ethiopia kutafuta salama na amani pamoja na hifadhi. Wakati wako katika nchi ya Ethiopia, Maliku Najash akamtuma mjumbe kwenda kwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumtuma mjumbe, akateuliwa mmoja wa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kipindi hicho ndiyo alikuwa kama mutahadithu rasmi, ambaye ni Jafaru ibnu Abi Talib.
Jaafar ibn Abi Talib alipofika mbele ya mfalme Najashi, mfalme Najashi akamuuliza, akamwambia, ma balukum, mmepatwa na jambo gani? Hata gharadtum biladikum ila biladi, mpaka mkakimbia mji wenu, mkakimbia nchi yenu, sehemu ambayo ninyi mmezaliwa, na mkakimbilia katika nchi yangu kutafuta hifadhi katika nchi yangu. Maneno ya Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib aliongea na kujieleza mbele ya mfalme Najashi kama ifuatavyo. Alimwambia, ayuhal maliku, ewe mfalme, nahnu kunna qauman ala shirki, sisi tulikuwa ni watu ambao tumezama katika dimbwi la ushirikina, kwa maana tulikuwa ni watu ambao tunamuabudu Mwenyezi Mungu mwingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Tulikuwa tunaabudu masanamu, kunna qauman ala shirki na'budu al-awthani, tulikuwa ni watu tuliozama kwa kina katika mambo ya ushirikina na tukawa tunaabudu masanamu. Kwa maana nyingine tulikuwa hatuamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu mmoja, ala annahu muttasifun bikulli kamali munazzahun an kulli naqsin wa kamalatuhu la tatanaha wala yahsuruha al-addu, kwamba tulikuwa hatuamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni mkamilifu, amesifika na kila aina ya ukamilifu, lakini pia amejitenga mbali na kila aina ya mapungufu, lakini pia ukamilifu wake la tatanaha, hauna ukomo, wala yahsuruha al-addu, wala yule mwenye kuhesabu hawezi akafikia idadi yake kamili. Tulikuwa hatuamini, lakini tulikuwa naktulu ba'duna ba'da, lakini pia tulikuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe, kama ilivyo sasa kwamba leo kumuua mwenzako unaona ni jambo tu la kawaida. Lakini pia kana alqawiyu minna yaakulu dhaifu, yule ambaye alikuwa ni mwenye nguvu kwetu sisi ndiye ambaye aliyokuwa anakula mali ya dhaifu. Lakini pia kunna nusiul jiwari, tulikuwa tunawafanyia vibaya na makosa majirani zetu, kwamba hatuishi nao vizuri, tunafanyiana uadui wenyewe kwa wenyewe, tunafanyiana fitna wenyewe kwa wenyewe, tunadhuriana wenyewe kwa wenyewe. Wa kunna naakulu lmaita, lakini pia tulikuwa tunakula mizoga ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natija ya kuamini miungu mingi ambayo sisi tulikuwa tunaiabudu, natija ya kutokuamini juu ya uwepo wa mitume, lakini pia ilikuwa ni natija ya kuamini akili zetu wenyewe pasina muongozo wa kiimani. Lakini jambo lingine, palikuwa kuna mmong'onyoko wa familia, kwamba familia zilikuwa haziundwi katika mfumo wa kisheria, zilikuwa haziundwi katika mfumo unaotambulika unaofuata manhaji ya kidini. Hapa ilitokea pia kwamba pakaweko mifumo ya aina mbalimbali inayotengeneza familia. Kwa maana nyingine, palikuwa kuna ndoa zisizotambulika, mahusiano ya ndoa zisizotambulika. Palikuwa kuna ndoa ya mtu na rafiki yake, kwamba wamezoeana, basi moja kwa moja kwao inahesabika kama ni ndoa. Mfano wa ndoa hizo na leo zipo, kwamba tunakutana na rafiki yangu tukaelewana, basi moja kwa moja ndani ya miezi 6 au miezi 3 tunasema kwamba tayari ndoa yetu imefanyaje, imefana. Lakini pia pakawa kuna mfumo wa ndoa nyingine, kwamba mimi na jamaa yangu, mimi nina mtoto wa kike na jamaa yangu ana mtoto wa kike, namwambia bwana, chukua huyu hapa binti yangu na wewe nipe binti yako, lakini pia sichukui kutoka kwako mahari wala wewe usichukui kutoka kwangu mahari, kwa maana tunafanya mabadilishano wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia pakawa kuna mfumo mwingine ambao ni ndoa inayofungwa kwa muda maalum, yawezekana ikawa kwa masaa, au ikawa ni wiki, au ikawa ni mwezi, au ikawa ni mwaka. Na hii inatambulika kama aziwajul muta, ni ndoa tu inayofungwa kwa lengo la kukidhi matamanio ya muda mfupi. Lakini kuna ndoa nyingine pia iliyokuwa inatumika katika kuunga mahusiano, ambayo ilikuwa ni ndoa ya mtu anayemwacha mke wake talaka tatu, halafu baadaye ana uwezo wa kumrejea bila mwanamke yule kuwa ameolewa na mtu mwingine na kustarehe naye, na akamuacha kwa mujibu wa sheria. Hii ilikuwa ni mfumo mwingine. Lakini pia pakawa kuna mfumo wa tatu wa maharibiko ambao ulikuwa ni mfumo unaohusu jamii, kwamba jamii wakati huo kanat tanqasimu ila thalatha tabaqat, ilikuwa imegawanyika katika matabaka makuu matatu. Tabaka la kwanza huwa tabaqatu al-umarau, ni tabaka la viongozi, viongozi ambao walikuwa wanamiliki mkono wa maamuzi katika jamii hiyo, kwamba hawa walikuwa wanastarehe maisha ya juu. Lakini pia pakawa kuna tabaka lingine, ni tabaka rijalul a'mali, la wafanya biashara, ambao wao walikuwa wanamiliki mkono wa uchumi na pasina mkono wa maamuzi. Lakini hawa ndio ambao walikuwa wanashirikiana na viongozi kuhakikisha kwamba wanatumia, tunasema Kiswahili cha sasa kwamba hawa ndio waliokuwa wanakula bata, wanaishi maisha ya anasa. Lakini tabaka la tatu ni tabaka la wale watu madhaifu, wanyonge, alqadihin, watu wanyonge. Wao hawana mkono wa maamuzi, hawako katika uongozi wala hawako katika nguvu za uchumi. Hawa ndio ambao waliokuwa wanatumiwa na hawa viongozi wakubwa pamoja na tabaka la wafanyabiashara kuwanyonya hawa madhaifu na kisha kutumiwa kama vile ngazi ya hawa wa viongozi pamoja na wafanyabiashara kufikia matakwa yao wanayoyataka. Haya ni matabaka ambayo yaliyokuweko kabla ya Uislamu. Lakini ulivyokuja manhaji ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza alilolifanya kuhakikisha kwamba anatengeneza jamii bora, jamii yenye usawa, jamii isiyokuwa na matabaka, jamii isiyokuwa na tofauti. Kwanza alianza kuwalingania katika misingi ya imani, na msingi wa kwanza wa imani ilikuwa ni kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa maana nyingine, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kulingania jamii ya watu wa Maka, lakini pia na jamii nyingine kuanzia pale alipoingia mpaka huko ambapo kitakaposimama kiyama, kuamini kwanza misingi ya imani ambayo inatokana na misingi aliyotufundisha kupitia hadithi yake mashuhuri na maarufu ambayo aliyotufundisha mwenyewe wakati ameulizwa swali na Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam, pale alipomuuliza ma huwa arkanul iman, ma huwa al-iman, imani ni nini? Akamwambia jambo la kwanza, al-imanu an tu'mina billah, kwanza kabisa ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya pili ilikuwa ni nini? Antumina billah wa malaikatihi, na kuamini nani? Malaika wake. Wa kutubihi, na kuamini nini? Vitabu vyake. Wa rusulihi, na kuamini mitume wake. Wa nini tena? Wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Wa bil qadar. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo msingi wa kwanza ulikuwa al-imanu billah, ni kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi ambayo aliifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina. Aliifanya kazi hii ya kuwalingania watu tu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, katika muda wa miaka 23.
Akiwalingania watu waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na kuacha yale yote waliokuwa wana imani nayo, na kuacha yale yote waliokuwa wana itikadi nazo, na kuacha yale yote waliokuwa wakiamini, na kurejea katika misingi ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Ka awwalu ilaji li jamii almashakili allati kanat tuwajihu almujtama hina dhak, kama njia ya kwanza ambayo ni ponyo inayokuja kuondoa matatizo yote yaliyokuwepo katika jamii hiyo wakati huo. Kwa nini? Kwa kupitia neno hili la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, lazima utatengeneza jamii yenye mshikamano. Kwa kupitia neno hili la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, utatengeneza jamii yenye umoja. Kwa kupitia neno hili la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, utatengeneza jamii yenye upendo. Kwa kupitia neno hili la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, utaondoa tofauti za matabaka na ukabila na unyonyaji zilizopo katika jamii. Kwa kupitia neno hili la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, utatengeneza misingi ya usawa katika jamii hiyo. Lakini hata hivyo, kwamba kama haujaamini nguzo hii, hauwezi kuamini uwepo wa malaika, ambao kimsingi kuwa na imani ya uwepo wa malaika tunajifunza namna gani ya kuendesha idara zetu na mifumo yetu ya namna gani ya usimamizi wa uongozi katika kushughulikia matatizo yaliyomo ndani ya jamii yetu. Na hapa utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuwaumba malaika hakuwafanya wote kwamba watafanya kazi kwa muda mmoja, watafanya kazi mmoja, watafanya kazi aidha huyu kuingilia kazi ya mtu mwingine au huyu kuingilia kazi ya malaika mwingine, bali kila mmoja amewekwa kufanya kazi yake. Na hivyo ndivyo ambavyo sisi tunapozungumzia juu ya kuamini nguzo hii ya pili ya imani katika Uislamu, basi tujue kwamba moja kati ya mambo ambayo tunayotaka kujifunza ni namna gani ya kusimamia idara zetu. Leo Waislamu tunafeli, tena kufeli kusiko kudogo, kwa sababu tumefeli katika idara, na tumefeli katika idara kwa sababu hatutaki kuwaweka watu ambao ni wataalamu katika majukumu yanayoendana na malengo ya taasisi zetu. Tumeshindwa katika jambo hilo. Sasa tukirejea katika mfumo huu, utaona kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alianza kulingania kalimatu tauhid, kisha akaja nguzo zingine. Kwa maana kama hautoweza kuamini kalimatu tauhid hii na kuingia katika nyoyo zako, kuingia katika nyoyo zetu, ina maana hatutoweza kusimamisha nguzo zingine, na hatimaye tutaziharibu, na matokeo chanya katika jamii yetu hayawezi kutokea. Ina maana badala yake yatatokea matokeo mengine kama haya ambayo tunayoyaona leo hii katika sehemu ya maharibiko ya maadili na mauaji ya kila aina. Katika swala zima la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutulingania katika kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, baadaye akaja akalingania juu ya nguzo za Uislamu ambazo ni tano, nazo zinapatikana katika hadithi aliyoulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma huwa alislamu, Uislamu ni nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nguzo ya kwanza akasema, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah, ni kushahidilia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Huku Katika nguzo za imani ameanza antumina billah, kwanza ni kumwamini nani? Ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku katika nguzo za Uislamu anatuambia antashhada an la ilaha illa Allah, kwamba baada ya kuamini ile imani ni jambo linalohesabika na ni jambo ambalo limo ndani ya moyo wa mtu. Hakuna anayejua juu ya uwepo wake na siri yake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu huku katika Uislamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuamrisha kwamba tulitambue neno hilo kwa kulitamka, tulithibitishe neno hilo kutoka katika moyo na kulithibitisha katika nini? Katika ndimi zetu. Kwa maana nyingine, miongoni mwa alama zinazoonyesha juu ya imani ya mtu ni kile kinachotamkwa, kwa maana ya kuthibitishwa kile kilichopo kilichokubaliwa ndani ya nyoyo. Na hii utaona kwamba ndiyo njia miongoni mwa njia ambazo zilizokuja kubainisha kati ya waaminio na wale ambao ni wanafiki. Qur'ani kama Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha jaaka almunafiqun, pindi utakapojiwa na kundi la wanafiki. Idha jaaka almunafiqun qalu, watasema kukwambia wewe, nashhadu innaka la qalu nashhadu innaka la rasulullah. Tumefahamiana vizuri eh? Watasema kwamba sisi tunashuhudilia kwa maana wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana wao wanashuhudilia kwa ndimi zao kuthibitisha kile ambacho kilichopo ndani ya nyoyo zao, lakini kumbe wanazungumza kwa ndimi zao tofauti na kile ambacho wanachoamini. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, watasema sisi tunashuhudilia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana vizuri? Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua kwamba wewe ni mtume wake. Katika kauli hii unaweza ukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa anaisapoti na kukubaliana na kauli waliozungumza hawa wanafiki, lakini kwa kutaka kuwakosoa na kuwaonyesha kwamba hichi wanachokitamka ni tofauti na kile ambacho wanachokiamini, akasema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia kwamba hawa wanafiki hicho wanachokizungumza kwamba wao ni waongo, wanazungumza kwa ndimi zao tofauti na kile wanachokiamini katika nini? Katika nyoyo zao. Sasa madam kwamba shahada hii ya Mwenyezi Mungu imekuja kwa mara ya pili na hawa wanafiki walikuwa ndo hao wa kwanza kutamka shahada hiyo, ina maana kwamba shahada ya Mwenyezi Mungu ndiyo ya kweli inayokuja kufuta hii shahada ya nani? Ya wanafiki. Sasa huku katika Uislamu Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nguzo ya kwanza, antashhada alla ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, ni kushuhudilia kwa ndimi juu ya kile ambacho kiko katika nyoyo kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu ya kweli. Kwa maana nyingine kwamba imani itakapokuwa imeingia ndipo utakapopata kutekeleza ibada ya sala ipasavyo. Kama hakuna la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ina maana kwamba hauwezi kutekeleza ibada ipasavyo na kuleta matokeo chanya katika mfumo wa maisha yako ya kila siku. Kama hautoweza kushuhudilia kwamba la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hauwezi kufunga na funga ikaleta matokeo chanya katika mfumo wa maisha yako ya kila siku. Kama hautoweza kushuhudilia alla ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ina maana kwamba ibada yako ya hija haitoweza kuleta mabadiliko katika mfumo wa maisha yako baada ya kutoka katika mji wa Makka.
Kama hautoweza kushuhudilia alla ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ina maana kwamba hautoweza wewe kunufaika na ibada ya kutoaji wa zaka, kwamba ndiyo mfumo ambao utakaokuja kubadilisha sekta ya uchumi katika maisha yenu ya kila siku. Ina maana msingi wa kwanza aliyouweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, manhaji ya kwanza aliyoiweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kubadilisha jamii kutoka kule ilipokuweko katika mfumo wa maisha hasi kwenda katika mfumo wa maisha chanya ambayo yanamridhi na kufuata maelekezo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza alianza kurekebisha katika mfumo wa imani. Idhan, na sisi tunapotaka kubadilisha mfumo wa maisha yetu, kwamba hizi ibada zilete matokeo chanya katika mfumo wa maisha yetu ya kila siku, kwanza tuhakikishe kwamba mfumo wa imani umezama katika nyoyo zetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na uwezo wa kubadilisha society yetu kutoka hapa ilipokwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Ndiyo maana sasa katika kuliendea hilo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina, kwenda kutengeneza dola ya Kiislamu, hakuweza kutengeneza tu na kuweka misingi ya kutengeneza dola moja kwa moja. Jambo la kwanza alianza kutengeneza society, kuitengeneza jamii kuwa wamoja, kuwa na upendo, waweze kujuana na kuondoa itilafu walizokuwa nazo na kuondoa matabaka yaliyokuwa nayo na kuweka hali ya usawa katika jamii. Jambo la kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina alianza kwa kutengeneza msikiti, msikiti ambao ndanimo ndimo palipoanzwa kutolewa mafundisho ya kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majali za kielimu, kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majali za kutengeneza uchumi, kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majali za kutoa elimu ya utabibu, ya udaktari, kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwafundisha watu miundombinu ya kupambana na maadui, kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweka misingi ya huduma za jamii, kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutengeneza mfumo wa maisha ya kisiasa, kwa kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutengeneza mfumo wa maisha ya kidemokrasia, kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutengeneza mfumo wa kutekeleza haki za kibinadamu ndani ya jamii ya Kiislamu na nje ya jamii ya Kiislamu, ndani ya mji wa Madina na hata misingi ya haki za kibinadamu nje ya Madina. Unaweza ukaona kwamba msikiti una faida gani tofauti na leo kwamba misikiti yetu, wako baadhi yetu ndio wanatumia misikiti kama ni sehemu ya kuharibu itikadi za watu. Watu wanatumia misikiti leo kama sehemu ya kuwagawa Waislamu kwa kupitia misingi ya kiitikadi. Watu leo wanatumia misikiti kwa kuwagawa Waislamu, kwa kueneza uadui na chuki kwa waumini. Watu wanatumia misikiti kwa kuleta pengine fitna tu za kuwagawa watu na kuondoa upendo uliokuwa umejikita baina ya watu, kwamba kwa uroho wa madaraka mtu anaona kwamba ni bora awagawe watu ili abakie yeye kwamba ndio kiongozi wa nini, kiongozi wa msikiti. Lakini turejee Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia manhaji yake ya Qur'ani inasemaje? Wa anna almasajidu lillah fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, kwamba misikiti yote hizi nyumba ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi asilinganiwe humo katika msikiti, katika nyumba hizo, isipokuwa nani? Isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Sasa utakapoleta chuki katika msikiti, ina maana umekwenda kulingania jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaamrisha, wala sio manhaji katika manhaji za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, kwa kupitia nadharia hii ya msingi huu wa kwanza, kwa kupitia nadharia hii ya manhaji hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kufikia malengo yetu yale ambayo kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akajalia tuwepo katika dunia hii na tusiwepo katika sayari nyingine au sehemu nyingine ambayo yeye alikuwa na uwezo wa kutuweka, ni lazima turejee katika misingi hii, katika msingi huu wa kiimani, kujadili imani zetu kama njia ya kwanza kabisa ya kuondoa matatizo yote ambayo tulionayo katika jamii zetu. Na hapa unaweza kuona tofauti kati ya jamii ya Kiislamu au tofauti kati ya manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na manhaji zingine. Manhaji zingine zinaanza kwanza kutunga kanuni, halafu baadaye ndo zinakuja kumtengeneza mtu. Lakini sisi manhaji yetu unaanza kwanza kumtengeneza mtu kupitia misingi ya kiimani, ili baadaye sasa aje kutabikisha zile kanuni ambazo zimefanyaje, zimewekwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukisubiria kwanza mtu amekuwa, halafu ndiyo ukaja ukamtengenezea kanuni bila kuwa umemlisha manhaji huku, ina maana kwamba unaweza ukazaa vibaka wengi katika jamii, unaweza ukavunja watu miguu, unaweza ukajaza magereza, kwa sababu hauna rasilimali watu. Na kwa kuwa hauna rasilimali watu, ina maana kwamba kanuni zote ulizoweka hawa watu hawatoweza kuzitabikisha, kwa maana hawa watu sasa waje kutabikisha hiyo misingi ya kiibada ambayo watakayokuwa wamewekewa katika mfumo wa maisha yao ya kila siku, waishi kwa mujibu wa taratibu alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waishi kwa mujibu wa taratibu wa sunna, kwa maana ya utaratibu wa maisha aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukija katika mfumo wa namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoweza kuweka misingi ya utaratibu wa kisheria ya namna gani sisi Waislamu tunatakiwa kuunda familia zetu, utakuja kuona kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amezungumza katika hadithi yake sharifu, hadithi ambayo sisi tumeizoea, hadithi ambayo inafahamika, pale aliposema kwamba man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatrin akhar, kwamba yeyote atakayefunga ndoa, awe ni mwanamke au ni mwanamume, yeyote atakayeoa au kuolewa, basi atakuwa amehifadhi nusu nzima ya dini. Falyattaqillaha fi shatrin akhar, amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu iliyobaki. Swali la kimantiki, kwa nini ndoa peke yake imechukua nusu nzima ya dini, halafu huku unaambiwa umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu iliyobaki? Nusu iliyobaki kwa maana nyingine tunazungumzia ibada ya sala, tunazungumzia ibada ya funga, tunazungumzia ibada ya hija, tunazungumzia ibada ya zaka, tunazungumzia masala mazima yanayohusu muamalati kwa maana ya malezi pamoja na masala ya kujenga uchumi na maendeleo.
Haya yote ukiyakusanya ndiyo yamekuwa yanatimiza nusu nzima iliyobaki. Sasa huku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tumche Mwenyezi Mungu katika nusu iliyobaki, lakini pia atakayefunga ndoa anakuwa amekata nusu nzima ya dini. Kwa nini iwe hivyo? Maana yake na falsafa yake ni hii: jamii ya Kiislamu inatengenezwa kutokana na familia bora, na familia bora inatokana na misingi ya ndoa za kisheria ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, lakini pia utaratibu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alizotufundisha. Hii ndiyo inapatikana misingi ya kutengeneza familia iliyokuwa bora. Kwa maana nyingine, ibada ya ndoa mfano wake ni kama vile mfano wa kiwanda. Kiwanda ambacho kazi yake ni kuzalisha bidhaa itakayokuja kutumiwa na watu katika jamii. Sasa ikiwa kiwanda hichi kitatoa bidhaa mbaya, ina maana watu watatumia bidhaa iliyokuwa mbaya. Watu wanapotumia bidhaa iliyokuwa mbaya isiyokuwa na sifa, ina maana kiwanda hichi kitashuka ubora wake na hatimaye bidhaa itakuwa haina thamani. Hal kadhalika kiwanda kitakapokuwa kizuri kikatoa bidhaa iliyokuwa nzuri, ina maana kwamba jamii itatumia bidhaa iliyokuwa nzuri na afya zao zitakuwa bora, sifa ya kiwanda itakuwa juu, na hatimaye kiwanda kitapata sifa na uchumi wake utafanyaje? Utakuwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ndoa ndiyo kiwanda pekee katika mfumo wa maisha ya Kiislamu inayokuja kutengeneza mfumo wa rasilimali watu uliokuwa bora. Tumefahamiana vizuri? Ndoa ndiyo kiwanda pekee kinachokuja kutengeneza rasilimali watu iliyokuwa bora. Kwa maana nyingine kwamba idha fasadati ziwaj, ndoa ikiharibika, fasadatil usra, rasilimali watu wanaokuja kutengeneza familia na yenyewe itakuwa imefanyaje? Imeharibika. Wa idha fasadatil usra, familia inapokuja kuharibika, fasadatil mujtama, watu wanaokuja kuitengeneza jamii na wenyewe wanafanyaje? Wanaharibika. Wa idha fasadatil mujtama, kwamba jamii ikiundwa na watu wa hovyo hovyo ambao wametokana na misingi mingine isiyokuwa msingi wa Mwenyezi Mungu, hovyo ambao watakuwa hawana huruma. Utapata taifa la watu wa hovyo ambao watakuwa na uwezo wa kufanyiana ukatili wa kijinsia wao kwa wao, kwa maana ya kuuana wao kwa wao. Utapata taifa la watu wasiokuwa na huruma. Utapata taifa la watu ambao watakuwa hawawezi kusaidiana wao kwa wao. Utapata taifa la viongozi wasiokuwa na utambuzi juu ya nafasi zao, wasiokuwa na uzalendo juu ya nchi yao. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana nyingine kwamba ukiitengeneza ndoa vizuri, ina maana utapata rasilimali watu watakaounda familia, rasilimali watu waliokuwa bora. Familia itaundwa na watu bora, watu watakuwa wanajali thamani ya wazazi wao, watu watakaokuwa wanajali jamii yao. Familia inapokuwa bora, ina maana unatengeneza rasilimali watu ya katika jamii kuwa bora zaidi, watu ambao watakaokuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokuwa unatengeneza rasilimali watu, jamii inayoundwa na rasilimali watu waliokuwa bora, ina maana kwamba unakwenda kutengeneza taifa la watu wenye misingi bora, watakaokuwa na huruma wenyewe kwa wenyewe, watakaoweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, watakaoweza kujitoa kwa ajili ya mustakbali wao na mustakbali wa jamii inayokuja yenyewe kwa yenyewe. Kwa maana nyingine kwamba falsafa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuelekeza mfumo huu katika kuitengeneza jamii iliyokuwa bora, katika kutengeneza familia zilizokuwa bora, alikuwa na imani fika kwamba mifumo yote ya kiibada, mfumo wa sala Ili uwe imara unategemeana na rasilimali watu bora waliotokana na misingi bora ya kisheria. Ili utekeleze ibada ya saumu pamoja na zaka pamoja na ibada zingine na mambo mengine ya kimaendeleo, utahitaji rasilimali watu iliyokuwa bora. Ina maana kwamba ukiwa na rasilimali watu waliokuwa wabaya ambao wanatokana na misingi isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ina maana kwamba hauwezi ukafikia malengo yale ambayo kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na kutufanya sisi tuweko katika dunia hii. Na malengo yanaeleweka kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini na watu kwa kazi nyingine yoyote. Hapana, nimewaumba majini na watu isipokuwa wafanyaje? Waje kuniabudu. Na neno ibada ni kila jambo la kheri ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliridhia. Ndiyo neno nini? Ndio mujarrad au ndiyo maana halisi ya neno ibada. Idhan utaona kwamba katika malengo hasa ya manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa binaun alfardun as-salih, ni kumtengeneza mtu aliyekuwa mwema, mtu ambaye wema wake hautohesabika kutokana na mali na wingi wa mali alizonazo, mtu ambaye wema wake hautohesabika kutokana na uzuri wa rangi alionayo. Okay. Mtu ambaye wema wake hautohesabika kulingana na nasabu anayotoka au kabila analotoka au taifa analotoka, bali wema wa mtu huyo utaonekana na kuhesabika kwa kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufata maamrisho na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Adhana. Idhan leo tunashuhudia kwamba jamii yetu ya Kiislamu kuna baadhi ya maelekezo mengi sana ambayo tumeyakosa kupitia sira ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wataalamu wanasema kwamba katika miaka 100 hii ya mwisho kuna zaidi ya vitabu 100 ambavyo vinaelezea sira ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mujarradi ghazawat, kwamba ni vita moja kwa moja kwa muda wa miaka 10 aliyoishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Lakini ukaja ukachukua vita alivyopigana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika kila vita iligharimu siku 20. Katika siku 20 mujarradi wa vita vyote ni sawasawa na muda wa siku 540. Tumefahamiana vizuri? Siku 540. Katika siku 540 ukiziondoa hizi katika muda alioishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina ndani ya miaka 10, ukaondoa siku 520, inabakia ngapi? Ni hawali kama vile mwaka mmoja na nusu takriban. Ina maana miaka 8 na nusu ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam havijafundisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya nini, bali vyote vinazungumzia mujarradi vita tu, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana vita tu muda wa miaka yote hiyo. Lakini ukirejea katika miaka hii 8 na nusu utaona kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo aliyeweka misingi ya uadilifu katika jamii. Ukirejea ndani ya miaka hii 8 na nusu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyeweka misingi ya usawa katika jamii. Ukirejea katika hii ndani ya miaka hii 8 na nusu ya Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam ndiyo aliyeweka mfumo bora wa huduma za jamii. Ukirejea ndani ya miaka hii 8.5 ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiye aliyowafundisha masahaba zake kuweka mfumo bora wa misingi ya kutengeneza uchumi katika jamii. Almuhimu, kila jambo jema mpaka kutengeneza nguvu bora za jeshi na kutanua wigo wa Uislamu ulifanyika ndani ya miaka hii 8.5. Ndugu zangu Waislamu, tukitaka mafanikio, tukitaka kufaulu katika mfumo wa maisha yetu haya, tunapaswa kutengeneza rasilimali watu mpya, rasilimali watu bora ambayo itakayorejea kupitia misingi ile ile aliyoweka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwanza kabisa tuanze kubadilika sisi, lakini pia tuhakikishe kwamba tunabadilisha mfumo wa familia zetu ili tuje kupata viongozi bora, tuje pata rasilimali watu bora watakaokuwa waadilifu, watakaojitoa kwa ajili ya Uislamu pamoja na mustakbali wa Uislamu kwa sifa maalumu, lakini pia watakaokuja kujitoa kwa ajili ya taifa lao katika kuweka misingi ya usawa, misingi ya huduma bora kwa ajili ya taifa lao kwa ujumla. Kwa kuishia hapa, niseme tu kwamba kwa haya machache napenda kutoa shukurani za pekee kwa Sheikh Abdallah hapa pamoja na crew nzima ya uongozi katika msikiti huu, wazee wangu, vijana wangu na pamoja na wahitimu wenzangu katika chuo cha Al-Azhar Sharifu kwa kuandaa halaka kama hizi na kukubali sisi kutuita. Ndugu zangu, mimi ubabani kwangu ni Dar es Salaam, lakini umamani ni Kigoma. Lakini hapa nilipo nimetokea wapi? Kigoma, especially kwa ajili ya jambo hili. Hivyo basi ni shukurani za pekee naweza kuzitoa kwa ndugu zangu hawa, na mimi nikiungana nao niseme kwamba tunahitaji sana dua ili haya tunayoyafanya yaendelee kuwa bora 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 zaidi na zaidi. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie kila la kheri. Allahumma ya alima bima yanzil akfina sharra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Allahumma ya alima bima yakun akfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dafi'u ya qahir اقهر من أراد إلينا بالسوء بقهرك يا من أخرج آدم من الجنة ورداه ويا من ضر أيوب وشفاه ويا من جعل أعداء لموسى ونجاه ويا من رفع عيسى إلى السماء ويا من نجى نوح وقومه من ماء طوفان نجنا ويا من سلم والضر والشر والسحر والفقر والمرض ومن كل ذي شر ومن مصائب الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.